Habari za asubuhi, ni matumaini yangu huu mzima wa afya na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo Juni 25 mwaka 2024. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dr. Dimwa apingwa kila kona, Mwinyi kupewa miaka 7. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwananchi. Kariakoo kwa moto, wafanyabiashara wafunga maduka kushinikiza hoja zao dhidi ya serikali, wachache wafungua, serikali ya waita yasitisha ukaguzi risiti za EFD. RC Chalamila aja juu apingwa semina nzima ilivyokuwa. Cha kufahamu zaidi, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya pili. Habari imeandikwa hapo kuhusiana na wafanyabiashara katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mpina apigwa stop vikao 15, Bashe atetewa. Gharama za tiba za saratani na umaskini zilivyochangia vifo. Baba na watoto watatu waliokufa ajali ya moto walivyozikwa. Takufahamu zaidi kama gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya 3. Habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo. Gazeti hili limeandika serikali yasitisha ukaguzi EFD Kariakoo, ni matunda kikao cha mawaziri na wafanyabiashara Dodoma. Chalamila aonya wanaotishia wenzao. Samia aita wananchi tiba za kibingwa. Ripoti yaibeba Tanzania kasi ya uchumi. Takufahamu zaidi kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 4. Habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Ikulu yatoa msimamo urais wa Dr. Mwinyi. Makala asema haongezewi muda. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Habari Leo asubuhi hii ya leo. Mpina hatiani bungeni kukosa vikao 15. Mwenyekiti wa mtaa adakwa Geita. Wabunge wataka wanaohujumu sukari watajwe. Kuhusiana na mjadala ambao ulikuwa jana bungeni kuhusiana na sakata la sukari. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika safari miaka 49 ya uhuru wa Msumbiji, Rais Mwinyi muumini wa katiba. Ikulu yasisitiza rais kuchaguliwa kila baada ya miaka 5, yakataa maoni ya kuongezewa muda. Mwenyewe awasii watu wote wenye mawazo tofauti na hayo wafunge mjadala huo. Serikali yawasikia wafanyabiashara. Rais Samia akoshwa kambi ya afya Arusha. NIDA yazalisha vitambulisho milioni 21. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Uhuru. Wabunge watema chache madai hujuma ya sukari. Mamia wajitokeza kumzika dereva wa rasi Kilimanjaro. Takufahamu zaidi kama gazeti Uhuru, nenda katika kurasa ya 4, habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo, kutazama na kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika serikali yasitisha ukaguzi risiti za EFD, ni pamoja na ule wa ritani za kodi uliokuwa ukifanywa na TRA. Wakubaliana mambo 6 na wafanyabiashara baada ya mgogoro Kariakoo. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Taasisi za uwekezaji zatakiwa kuongeza wigo wa kujitangaza.
Idadi ya mauaji waliofariki Saudia yafika watu 1301. Takufahamu zaidi kama gazeti Majira. Nenda katika kurasa ya 19, habari imeandikwa hapo. Boti za Rais Samia zabadilisha maisha kwa wavuvi mkoani Mwanza. Vijana msiache kushiriki uboreshaji wa daftari la kupiga kura. Ulega azindua taarifa ya 21 ya hali ya uchumi nchini. Utakufahamu zaidi kamata gazeti hili. Nenda katika kurasa ya 4, habari imeandikwa hapo pia kwa undani zaidi. Samia ampigia simu RC Makonda kujua uzinduzi wa kambi ya madaktari bingwa. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Ripoti Tanzania kuongeza mchango wa kiuchumi sekta ya mifugo. Kamata gazeti Majira uweze kufahamu pia kile ambacho kimeandikwa hapa kuhusiana na sekta ya mifugo. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu asubuhi hii ya leo, gazeti Nipashe, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mgomo wa wafanyabiashara, serikali yasitisha ukaguzi risiti za EFD. Mwinyi akataa kuongezewa muda uraisi. Habari imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Mbowe asema mwakani ni mapambano CCM na Chadema. Yanga yaisubiri Simba dili la Chama. Takufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 24, habari imeandikwa hapo. Mfanyakazi TANAPA na familia yake wazikwa kliniki ya Makonda. Rais Samia aagiza wenye magonjwa makubwa wapeleke hospitali za serikali. Maandamano Kenya, Rais Ruto atoa neno. Neno gani ambalo amelitoa Rais Ruto? Kama gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 19. Kane ajibu shutuma uchezaji duni England. Kama gazeti hili la Nipashe, nenda katika kurasa ya 21, habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti wa Machinga, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika serikali yasitisha ukaguzi EFD Kariakoo, ni kwa wafanyabiashara wa mkoa huo kikodi, sasa waandaliwa utaratibu utekelezaji wa suala hilo hadi Julai mwaka huu. Mawaziri Profesa Kitila, Dr. Mwigulu na Dr. Ashatu watoa tamko la pamoja la serikali, wachangia kuendelea kupangwa kama ilivyoagizwa na Rais Samia. Habari imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Mpina apigwa nyundo na bunge vikao 15 ni kwa kushindwa kuthibitisha uongo dhidi ya Waziri Bashe kudharau mamlaka ya spika. Habari pia imeandikwa katika ukurasa wa pili tu wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii. Profesa Nombo asisitiza dira ya maendeleo 2055. Dr. Mwinyi afunga mjadala ni kuhusu kuongezewa muda wa miaka 7 urais Zanzibar, asema yeye ni muumini wa kufuata katiba, waliotoa maoni wakanwa. Takufahamu zaidi kama gazeti wa Machinga, nenda katika kurasa ya pili, habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwana Sports, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika we huogopi. Ukitazama hapa limemweka Chama katika kikosi cha Young Africans, ambapo pia Chama ametajwa zaidi na kuhusishwa kujiunga na Yanga kwa siku za hivi karibuni. Makocha wataja balala Yanga mpya, check sabu ya kadi nyekundu kikapu. Usisome ukurasa wa 14.
Ukitaka kufahamu zaidi, kama gazeti hili la Wana Sports asubuhi hii ya leo, unaweza kufahamu zaidi kile kilichoandikwa na kupewa nafasi. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi mbalimbali ya vichwa vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.